وفك أسرنا. اللهم اختمنا بالباقيات الصالحات أعمالنا. اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا شقيا ولا محروما. وأشهد أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلم وجاهد في Allah حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب Allah تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى Allah عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. فيا أيها الإخوة المؤمنون، ما زلنا نتحدث عن قضاء الموت. Hatujaacha kuwa tunaendelea na mazungumzo juu ya hukumu ya mauti, kwa kuwa tuko katika darsa ya Ahkaamul-Janaaiz. Tumesita kidogo kuendelea na kitabu cha Ahkaamul-Janaaiz kutokana na maudhui hii kuja kupambana na siku maalumu kama hizi, siku ambazo Mola mfalme wa mbingu na ardhi ametoa tangazo ardhini kwa viumbe vyake kuwatangazia ya kwamba mnapita sasa katika siku muhimu mno. Mwenyezi Mungu anawajua viumbe vyake mmoja mmoja, lakini vile vile huwa anataka na sisi wenyewe tujijue na kujuana, ni nani na nani anayethamini zaidi maisha ya milele ya akhira, na ni nani na nani ambaye anathamini zaidi maisha ya kupita haraka duniani. Mwenyezi Mungu ametufanyia mtihani mkubwa kwa hakika pale alipotuambia ya kwamba tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ambaye ameumba mauti na uhai ili akujaribuni yupi kati yenu mtendaji wa amali nzuri. Katika namna ya tajriba Mwenyezi Mungu aliyoifanya ni kutwambia katika siku 30 au 29, 10 nimezigawa mzipate nyinyi katika rehema zake Mwenyezi Mungu, 10 msamehewe madhambi yenu, na 10 muwe tayari mmeachwa kabisa huru na moto wa Jahannam. Basi nyinyi tena ndiyo wale ambao sabaqat lahum minna alhusna ulaika anha mubadun, nyinyi ndiyo wale ambao limetangulia kutoka kwetu tamko zuri sana kwa wao kwamba jahannamuni wao wako mbali mno, haiwagusi. La yasmauna hasisaha, hawatosikia hata Sauti zake, pepesi zake, joto lake. Wahum fi mashtahat anfusuhum khaliduna, bali wao wawe katika yale zile ambazo yale, wawe katika yale ambayo nafsi zao zimetamani, huko wao wawe milele. Katika masiku haya imekuja maudhui hii katika darsa Ahkaamul-Janaaiz, ndani yake ni muhimu mno kuizungumza katika siku kama hizi, na kama tulivyosema ya kwamba inna ayyamana khamsa, hakika siku zetu ambazo tunazitumia hapa duniani ni tano. Katika tano hiyo tumekuwa tukiizungumza ya mwanzo, yaumun mafqud, ni siku ya kukoswa. Mtu amekwisha kosa, siku imempita. Katika darsa za nyuma tuliuliza, kila mmoja ajiulize Ramadhani ambazo zimempitia katika umri wake, hivi anavyojifahamu hivi sasa, ni kiasi cha Ramadhani ngapi anaweza kukadiria zimepita nyuma tokea kupata fahamu balighi yake, umri alionao sasa, ni Ramadhani ngapi zilipita kwake yeye? Afanye makisio mtu yuko sasa katika 1997 kazaliwa hii 19 kadha kadha, balighi yake tokea 19 kadha kadha. Kwa hivyo kuanzia 19 kadha kadha mpaka 97 Ramadhani ngapi zimepita pale? Halafu ajiulize ni Ramadhani ngapi ziliweza kumpotea zikamponyoka hivi hivi, siku za Mwenyezi Mungu zenye thamani kubwa za machumi zikamtoka hivi hivi, kafanya upumbavu, aidha kufunga kwenyewe wasiwasi, au kadharau, kawajahili kabisa, kajilia ovyo mchana kwa maksudi, na kula ovyo mchana katika mwezi wa Ramadhani kwa siku moja ikiwa ni maksudi. Hili jambo kwa hakika hawezi mtu kulilipa, hata kama atafunga baadaye milele, hawezi kulipa tena. Angojee rehma ya Mwenyezi Mungu yaumul Qiyama, yumo kwenye mashiati llahi, inshaa ghafara wa inshaa adhaba. Akitaka Mwenyezi Mungu atasamehe kwa kukuona vipi baadaye ulirejea kwake katika taubatan nasuha, au Mwenyezi Mungu akiona kama ulifanya uzembe vile vile baadaye anaweza Mwenyezi Mungu akaadhibu. Lakini siku moja ya Ramadhani kuifanyia uzembe mtu maksudi akala mchana ni katika tendo ambalo hawezi kulipa milele. Ngapi Ramadhani zilimponyoka mtu? Na kumponyoka mtu sio kula mchana tu, bali wakati hakuweka mikakati maalumu ya ibada, hakujiwekea faragha kwa ajili ya Mola wake, kushughulika na Mungu wake, kushughulika na kumtaja na kumwabudu, kusoma Qur'ani, ikawa Ramadhani zinampita hivi hivi. Aidha anacheza ikiwa ni karata au sports nyingine mbalimbali, hakufahamu la muhimu nini afanye katika siku zile, ikawa anachukulia mzaha mzaha. Ni Ramadhani ngapi mtu zilimpitia katika namna kama hiyo, na ngapi ndiyo kwanza amezindukana sasa anazitumia vilivyo, hakubali kupoteza wakati wake wowote. Kama kuna wakati atakuwa yeye anautumia, labda anatafuta riziki ya halali, kwamba ndo lazima ende kazini, basi akitoka hapo tu atakuwa anajiingiza katika faragha, mashughuliko maalum kwa ajili ya kutafuta radhi za Mola wake, anakimbilia aupate msamaha, azipate rehma na aachwe huru na moto wa Jahannam. Yaumun mafqud, hii ndiyo siku ambayo mtu imemponyoka, na ikimponyoka mtu haipati tena. Itakuja Alhamisi, lakini Alhamisi yenyewe sio kama ya leo yenye tarehe kadha, mwezi kadha, mwaka kadha. Itakuja Alhamisi tarehe nyingine, mwezi mwingine na mwaka mwingine. Ile imeshampotea mtu kama ameifanyia mzaha, hakuitekelezea yale ambayo yatakwenda kumpa yeye faida katika maisha baadaye. Yaumun mafqudun wa huwa alladhi madha, siku ambayo imekwisha kosekana ni ile ambayo imepita, walan yauda, na wala haitarejea tena milele. Wa kullu yaumin yamdhi alayka ya ibna Adam, Na kila siku ambayo inapita juu yako ewe mwanadamu, qurbun liqadamika min babil qabri, kaa ukijua ndiyo kukurubia kwa unyayo wako katika mlango wa kaburi. Hii Lugha inayozungumzwa inatia uchungu mno. Kutia kwake uchungu imekuwa ni hivi: ukipenda usipende, kama unazo nguvu za kujizuia au huna, unazo pesa nyingi za kujitetea au huna, hivi ndivyo ilivyo. Kila siku ambayo inapita nyuma inakwenda zake, wewe unapiga hatua mbele kuelekea mlango wa kaburi. Inatia uchungu mno lugha hii kuzungumzwa. Wa malakul mauti, isitoshe na yule mjumbe maalum aliyewekwa kwa ajili ya kukabidhi roho za binadamu, yandhuru fi wajhi kulli wahidin minna, anaangalia kwenye kila uso wa kila mmoja miongoni mwetu, kulla yaumin khamsa maratin, yeye haghafiliki, hafanyi makosa, kila siku mara tano anamperemba binadamu katika uso wake kumwangalia. Na nyakati tano zenyewe ni pale zinapoadhiniwa swala za fardhi, malakul mauti huwa anamtizama kila mmoja usoni kwake. Wa malakul mauti, na huyu mjumbe wa mauti huyu, kama akhbara alhabibu almustafa, ni kama alivyotoa habari yule mjumbe mteule Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema ya'rifu kulla wahidin minna, mjumbe wa mauti huyu anamtambua kila mmoja miongoni mwetu, akthara mimma ya'rifu linsanu waladahu, kwa zaidi kuliko vile anavyojua mwanadamu kumtambua mwanawe. Malaika wa mauti anatufahamu vizuri nyendo zetu, tabia zetu, nani kaacha kuswali kipindi kadhaa kadhaa, malaika wa mauti anajua. Na kwa hivyo hatofanya makosa wakati wa kumtoa mtu roho, kwamba huyu atatolewa roho kwa upole na kubembelezwa, alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuaduna, na wale wengine wanaziati gharqan. Hatafanya makosa kwa sababu kila mmoja anamjua, hakusali maisha, kasali akawacha, kafanya uzembe, anamjua. Tena kumjua kwenyewe kuliko mtu mmoja miongoni mwetu namna anavyomjua mwanawe, na anajua maboya ya kila mmoja wetu, anazungumza wapi, analala wapi, anaishi na nani, anaoishi naye ni halali yake au ni haramu yake. Malaika wa mauti anajua, haghafiliki. Na siku ya kumtoa mtu roho anajua kabisa huyu anatolewa roho hivi na huyu anatolewa roho hivi. Waqad dhakaru, wametaja wanavyuoni wa tarikhi, anna malaka almauti, ya kwamba siku moja malaika wa mauti kana sadiqan li Sulaiman ibn Daud alayhim assalam. Kawaida alikuwa yeye ni rafiki wa kila mtume, na huwa anatembea kwa mitume na kwa watu wema. Wengine huwatembelea usingizini na akazungumza nao malaika wa mauti watu wema usingizini. Kwa hivyo alikuwa ni mpenzi wa Nabii Suleiman ibn Daud alayhi salatu wassalam. Wa kana yujalisuhu, na alikuwa malakul mauti anakuja kukaa naye Nabii Suleiman kwa muda maalum, wanazungumza, akishakwenda zake. Wa kana yujalisuhu mutamathilan fi suratin jamila, na anapokuja huwa anakuja na sura ya kibinadamu aliye mzuri kabisa, katengenea, hana kilema, hana kasoro yoyote. Fazara Sulaimana dhata yaumin, malaika wa mauti akaja kumzuru Suleiman nabii wa Mwenyezi Mungu siku moja. Wakana ahadu wuzarai Sulaimana jalisan maa Sulaiman, siku ile alipokuja malakul mauti kwa Suleiman, kama kawaida yake kuja kumzuru tu. Kwa bahati siku ile mmoja katika mawaziri wake Nabii Suleiman, watu walio karibu na yeye, amekaa pamoja na Nabii Suleiman. Malakul mauti kaja kumkuta mtu yule pale. Falamma nqadat ziyaratu malakil maut, basi ilipomalizika ile ziara ya yule malakul mauti, qala alwaziru li Sulaimana, yule waziri ikabidi pale amuulize nabii wa Mwenyezi Mungu Nabii Suleiman, ya nabii Allah, man hadha alladhi kana yajlisu thumma nsarafa ya nabii Allah, huyu ndo nani Alokuja hapa akakaa kitako na halafu akaenda zake, nani huyu? Waziri anamuuliza Nabii Suleiman. Qala Sulaimanu lilwaziri, Nabii Suleiman akamjibu waziri wake, walimadha tasalu an hadha sual, na kwa nini wewe ukataka kujua swala kama hilo? Ayuha alwaziru, ewe waziri wangu, kitu gani hasa kilichokupa kuuliza namna kama hiyo? Qala lahu, waziri akamjibu Nabii Suleiman akamwambia, nauliza hivi liannani raaituhu yandhuru ilayya, kwa sababu yule bwana kanitia wasiwasi mimi, yeye nimemuona ananitazama mimi na kuniangalia sana, tena kunitazama kwenyewe nadharatun gharibatun ajibatun, kwa mtazamo au mitazamo iliyokuwa ya kigeni geni na ni mitazamo ya kiajabu ajabu. Mitazamo kama ile huwa aghlabu inakuwa masiaidi wanamtafuta mtu criminal, wameelekezwa kwamba kavaa shati kadhaa kadhaa, urefu wake namna kadhaa kadhaa, macho yake ndani yake mnamboni kadhaa kadhaa. Basi sasa imekuwa wale masaidi washafika pale wanamwangalia huyo criminal wenyewe, ule urefu ndio, ufupi ndio, na rangi yake ya nyusi ndizo, nywele zake ndizo, na macho. Imekuwa mtizamo wa kigeni na mtizamo wa kiajabu, ni uchunguzi uliopita mpaka. Hivi ndiyo maana ninakuuliza ya Nabii Allah, yule ni nani? Mbona kanitizama vile mimi? Qala Sulaimanu, Nabii Suleiman akamjibu waziri wake akamwambia, innahu malakul mauti, hakika yule si mwingine isipokuwa ni mjumbe wa mauti. Malakul mauti yule, naam. Kujibiwa vile yule waziri, fartaadat asabu lwaziri, viungo vya waziri vikaanza kutetemeka, watafakakat awsaluhu, na miguu inagongana, kidevu chake kinacheza, utafikiri yuko katika baridi kali, meno yanagongana kakakakaka namna kama hiyo. Lima yeye katika fikra zake sasa, ikiwa yule ni malakul mauti, suala lake anajiuliza hivi, limadha yandhuru ilayya hadha an-nadharat, kwa nini anantazama mimi peke yangu mtazamo kama ule? Mbona hakugeuza kwa Nabii Suleimani akamtazama na yeye? Kwa nini mimi niwe mimi? Sasa ina maana ya kwamba kifo changu kiko karibu. Na akijicheki amali zake anaziona ziko katika hali ya waswasi, si za kutegemea kupata salama mbele ya Mola wake. Anamwambia Nabii Suleimani sasa, ilivyokuwa ni malakul mauti kanitazama vile, astahlifuka billahi ya Suleiman, na kuapia kwa Mwenyezi Mungu ewe Suleiman, na nakutaka na wewe vile vile uwape, antaamura riha, kwamba hutokwenda kinyume na ahadi, utauamrisha upepo kwa namna Mwenyezi Mungu alivyokuwezesha kuamrisha upepo. Utapauamrisha, nataka uamrishe antahmilani, unichukue mimi upepo huo, ila biladi lhindi, mpaka miji ya bara Hindi, mimi hapa niondoke, hapa nifai. Nimetizama mtazamo kama ule na malakul mauti, hapa nifai, wacha ndi zangu popote pale pengine. Fa ana la utiku, kwani mimi siwezi tena, an ajlisa fi biladin, kukaa katika miji, raaitu fiha malaka almauti, ambayo nimemuona katika miji hiyo malaika wa mauti. Qala Suleiman, Nabii Suleiman akamjibu yule waziri wake, wa hal yughniyaka hadha safar, we namna gani bwana, mimi nakwambia yule malakul mauti watakaopatia upepo kumwimbia wewe, unafikiri safari hii itakusaidia kitu? Na yule ni mjumbe wa mauti, hakosei, anamjua kila binadamu kuliko mtu anavyomjua mwanawe, na ni mjumbe malaika. Itakusaidia nini we safari hii? An qadai llahi, kutokana na kadhia ya Mwenyezi Mungu. Idha kana qadau llahi, pindi itapokuwa uamuzi wa Mwenyezi Mungu, kad halla bika, umekwisha teremka kwako wewe. Qala alwaziru, waziri akashikilia pale pale, unashiduka llaha, mimi nakushuhudisha kwa Mwenyezi Mungu na nakutaka uleamini kwa Mwenyezi Mungu, ya Nabii Allah Suleiman, anta amura riha, uamrishe upepo, antadhhaba bi baidan, unichukue mimi nende zangu mbali kabisa, ila biladi lhindi, mpaka miji ya bara Hindi, niondoke hapa katika Madinati al-Quds.
Wa tahta ilhahi alwaziri, na chini ya mshikilio wa waziri kwamba lazima Nabii Suleimani, na anamtajia kwa Mungu kwamba mimi sitakuwa radhi, mimi nitakuwa umenidhulumu, nitakuwa umenionea sana, lazima unitekelezee haja yangu. Chini ya mshikilio ule, asdara Sulaimanu awamirahu, akatoa Suleimani amri zake, ila riyahi, kuamrisha pepo. Fahamalat alwazira, upepo ukaja ukamchukua waziri, ila biladil Hindi, na ukampeleka waziri kule atakakokwenda mpaka kwenye miji ya bara Hindi, mbali kabisa na pale alipo Nabii Suleiman. Wa baada an wasala ila biladi lhindi, na baada ya kufika yule waziri mpaka miji ya bara Hindi, jaa malakul mauti ila Sulaimana zairan, Malakul mauti amerejea tena kwa Nabii Suleimani hali ya kuwa anakuja kumzuru tu kama kawaida. Yeye ni rafiki sana wa mitume na anakuwa anawatembelea hata watu wema mbalimbali vile. Wengine huwa anazungumza nao singizini malaika wa mauti. Taona siku moja umetembelewa na mjomba mauti, anakupa warning labda, anakwambia maneno labda na hivi na hivi. Basi Malakul mauti sasa amekuja kwa Nabii Suleimani zairan baada yule bwana kufika bara Hindi. Waqala lahu, Malakul mauti anamwambia Nabii Suleiman, laqad ajibtu, kwa hakika mimi nimestaajabu mno, indama raaitu hadha arrajula, wakati nilipomuona yule bwana indaka, yuko na wewe Nabii Suleimani, fi hadha almakan, nimestaajabu sana, ikabidi nimtizame ndiye siye. Mimi nilikushapewa time, mimi nilikushapewa nafasi, mwahala pahala gani huyu bwana atakuweko na utamtoa roho, na muda ulibakia mchache mno kuja hapa kukutembelea, na mkuta yule bwana yuko hapa. Ana huyu yuko hapa saa hizi, atafikaje bara Hindi huyu? Na mimi nitamtoa roho bara Hindi, atafikaje huyu? Hawezi kwenda huyu. Na wakati huo hakuna VC tena, hakuna jumbo jet, hakuna Concorde. Kataajabu sana malakul maut. Indama raaitu hadha arrajula indaka fi hadha almakani, lianna Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu amarani biqabdhi ruhihi, ameniamrisha mimi kuichukua roho yake mtu huyu, fi biladi lhindi, katika miji ya bara Hindi. Fama alladhi jaa bihi, kitu gani kilichomleta yeye fi majlisi Suleiman, katika majlisi Nabii Suleiman, fi madinati al-Quds, katika madinati al-Quds, ha huna, yani hapa hivi sasa. Falamma hana waqtu qabdi ruhihi, basi ulipotimia ule wakati wa kuchukua roho yake, anasema malakul mauti, dhahabtu ila biladi lhindi, mimi nikasema amri ya Mwenyezi Mungu haina kwenda upande. Nimemkuta kwa Nabii Suleimani yule bwana, lakini ndiye kwa kuwa ndiyo maana ule mtazamo ulikuwa ni wa kigeni, mtazamo ulikuwa ni wa kiajabu kabisa. Malakul maut anamkuta pale, anamperemba, anamtizama, anamchuja kuanzia kichwani mpaka miguuni, yule akashtuka. Lakini malakul mauti time aliopewa ilikuwa nukta zimeshafika, dakika chache bado. Akaona basi mimi amri ya Mwenyezi Mungu imeniambia nikamtoe roho bara Hindi, na kwa zangu bara Hindi, kwa vyovyote itakavyokuwa huyu roho yake yatolewa bara Hindi. Ndio Mwenyezi Mungu anasema, qul law kuntum fi buyutikum la baraza alladhina kutiba alayhimul qatlu ila madaji'ihim, waambie watu wanaogopa kufa ya kwamba hata kama mtakuwa mmekaa ndani ya majumba yenu bukheri, katika majumba watu wanastarehe, wana AC au mafeni, na wamekaa katika viti vya fahari, na wengine wana maji yanaruka katika kumbi zao ili kuburudisha hewa. Maji, watu wanahangaika watafuta maji ya kutia kinywani hawayapati, basi kuna watu wanayachezea maji yanaruka bure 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 katika kumbi zao kiasi cha kuburudisha hewa. Wamekaa bukheri, wamestarehe pale, hawana habari na kifo kabisa.
Wala mauti hayapiti kwenye akili ya mtu abadan, kwa raha alizonazo. Mwenyezi Mungu anasema lau kuntum fi buyutikum, hata kama mtakuwa mmekaa katika majumba yenu na ukifika wakati wa kufa, la baraza alladhina kutiba alaihimul qatlu, wallahi watahudhuria wale walioshaandikiwa kuuawa au kufa kwa ajali ya mutukari au kupigwa na mnazi au vyovyote vile, la baraza, wallahi watahudhuria ila madajiihim, katika malalo yao, katika nafasi zao za kufa watakwenda wenyewe. Itakuja sababu pale yoyote ili mtu atoke pale afike pahala alipoandikiwa kufa, ende akafe pale. Basi Malakul Maut anasema falamma hana waqtu qabdhi ruhihi, ulipotimia wakati wa kuchukua roho yake, dhahabtu ila biladi lhindi, mimi nikenda zangu mpaka kwenye miji ya bara Hindi, liunafidha awamir Allahi, ili nikatekeleze amri za Mwenyezi Mungu. Ala, namna gani? Baada ya kufika bara Hindi, fawajadtuhu, nikamkuta yule bwana fi intidhari, ananisubiri mwenyewe, yantadhiru qadaa Allahi, anasubiri wa Mwenyezi Mungu. Kumbe ile kushikilia pale, wallahi Suleimani lazima uamrishe upepo, upepo unichukue uniondoshe mimi hapa, siwezi kustahimili tena. Kumbe ilikuwa lazima litendeke lile, ende akatolee roho kule kwa halali kuandikiwa, na hawezi kufanya vingine. Malakul mauti kufika kule mkuta tayari kishafika, anasubiri kadhia ya Mwenyezi Mungu aliyomwandikia. Hii ndiyo kadhia ya mauti. Aina ma takunu yudrikumul mautu, Mwenyezi Mungu anasema popote ambapo nyinyi mtakuwa yatakufikeni mauti. Walau kuntum fi burujin mushayyada, hata kama mtakuwa mmo ndani ya mangome, majumba mengine ni ngome yamejengwa madhubuti, hakipiti kitu, risasi haipenyi, mangome madhubuti, huko huko malakul maut atapenya amtoe mtu roho. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, na kabisa haielewi nafsi itafanya nini kesho. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, na kabisa haielewi nafsi yoyote ni katika sehemu gani ya ardhi itakufia. Inna Allaha alimun khabir, jambo hili ni jambo la Mwenyezi Mungu peke yake. Hakika Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi mwenye habari ya mambo yote. Hajui mtu kesho atafanya nini au kesho kitamtokezea nini. Sasa inapokuja siku ahakikishe kwamba ameitumia vizuri, kwa sababu kuna yaumu mafqud, siku ya kukosekana. Isikosekane upuuzi siku kwa Muislamu, ila ameitumia vilivyo. Na sasa limeanza sasa kumi la hatari, kumi la kuachiwa mtu huru katika moto wa Jahannam. Hizi sasa hivi ni siku za hatari. Walfajiri walayalin ashri, Mwenyezi Mungu asema nauapia wakati wa alfajiri na masiku 10 matukufu. Wafasirina wako waliotaja masiku 10 matukufu ni katika siku 10 za mwanzo za Alhaji, siku za hija fungu tatu zile, au wengine wakasema ni katika ashrul awakhir min Ramadhan, na wako waliosema kwamba hii aya inafanya kazi kwenye masiku 10 yote yale ya mfunguo tatu na 10 ya Ramadhani vile vile. Hapa Mwenyezi Mungu anakula yamini kwa mambo aliyoyaweka anayajua yeye. Akipitwa mtu na siku hizi ni kwamba kapitwa sana. Akiponyokwa na siku hizi mtu kaponyokwa sana. Kuna walio vitandani wanatamani laiti wangelikuwa na uwezo wa kuvinyanyua viwiliwili vyao wangeshiriki katika maibada ya qiyamu laili, na kabisa wasingepitwa na siku yoyote katika masiku 10 haya. Wanatamani, wanatafuta, wanauma meno kwamba fana alaiki, tumekaa vitandani, lakini tena watayafanya hayo hayo yanaweza kufanywa hapo vitandani, watamtaja Mwenyezi Mungu hapo hapo. Lakini la kusikitisha, wenye afya zao wazima mno, wana kila sababu ya kutekeleza ibada zenye kumridhisha Mwenyezi Mungu. Masiku 10 haya watu yanawapita vibaya sana. Aidha yanawapita kwa uzembe kabisa, wamedharau wafanye kitu, au yanawapita huku wakiwa wanafanya dhambi badala ya kufanya ibada za kutafuta radhi kwa Mwenyezi Mungu. Masiku 10 haya wako watu wanalala na wanawake ambao si wake zao, na wako wanawake wanalala na wanaume ambao si wake zao ndani ya mwezi wa Ramadhani, katika masiku 10 ya hatari.
Masiku 10 ambayo mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye dhambi zake zimesamehewa, ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, na yeye basi anaonekana anapania na anaonekana akiamsha watu wake mpaka watu wake akubali walale, anawaamsha, na anaonekana mpaka usiku wenyewe anauhuisha, analala mchana sana kiasi hivi au usiku wa mapema mapema, lakini kuanzia midnight pale tena moja kwa moja mtume anaunganisha na alfajiri kabisa kabisa. Ni katika masiku machache yanapita kama umeme. Na mauti ndiyo mauti, hajui mtu kesho atamka vipi, kwamba anayo nafasi ya kuviinua viwiliwili vyake mtu akavipeleka mpaka msikitini akafanya ibadati, hajui. Hii ni kadhia ya mauti inazungumzwa katika masiku 10 haya. Akijiona mtu mzima anapumua vizuri, ashukuru kwa Mola wake kwamba yeye amekuwa tajiri sana kwa sababu ya kuupata ule uzima. Innal Imama Malik ibn Anas rahimahullah, hakika Imam Malik ibn Anas raa fil manami dhata yaumin, aliona katika usingizi wake siku moja, anna malakal mauti qad zarahu, ya kwamba malaika wa mauti kamtembelea na yeye. Huyu malaika wa mauti huwatembelea mpaka watu wema mbalimbali, mbali ya mitume, watu wema huwatembelea usingizini. Miaka mingapi? Yule malakul mauti, fa ashara malakul mauti biyadihi ila khamsin, akaashiria kumjibu kwa kumuonyesha mkono wenye vidole vitano. Akamwambia siku zako kama unavyouliza swala hilo basi ni alama tano nakupa. Fasaluhu al-imamu, Imam Malik akamuuliza, ma hiya al-khamsu, tano hizi ni kitu gani? Asanawatun hiya, ni miaka hiyo, ayamun hadhihi, au ni siku hizi, ashuhurun tilka, au ni miezi hiyo. Nataka kujua ni kitu gani, wiki hizo au kitu gani, au saa au dakika. Walakin qabla an yufassira malakul mauti, lakini kabla ya kufasiri malaika wa mauti tafsiri ya alama tano zile, istaiqadha al-imamu, mara akaamka Imam Malik ibn Anas, na alipoamka wasamia adhana alfajri, anaisikia adhana ya alfajiri, alfajiri sadiq. Wa kullama iqtaraba ar-ru'ya min alfajri, na kila inapokaribia ndoto karibu na alfajiri, kanat ar-ru'ya sadiqa, ndoto hiyo inakuwa mtu ameiona ya kweli kabisa. Ile ya usiku wa manane, saa 6, saa 7, huenda ikawa ni mparaganyiko ahlami tu, labda mtu kashiba sana, kalala chali, kajinamize na mpatisha tabu, anajiona anakabwa roho, anajiona anafukuzwa na nyoka, kwenda mbio hawezi, anaingia mashimoni, zile ni mparaganyiko wa ndoto. Lakini chuma kikija karibu na alfajiri, mal aghlabu kinakuwa cha kweli. Fadhahaba al-imamu, kuamka asubuhi akaenda zake imamu ila Muhammad ibn Sirina, mpaka kwa bwana mmoja pale Madina akikaa akiitwa Muhammad ibn Sirina. Qad kana allamahu Allah tafsira ar-ru'ya, bwana huyu Mwenyezi Mungu alimpa kujua tafsiri ndoto, kuziagua. Fasalahu al-imamu an ar-ru'ya, Imam Malik akamuuliza Muhammad ibn Sirina ndoto yake inamaanisha nini? Malaika wa mauti nimemuuliza ya kwamba ni kiasi gani umri wangu umebaki, kaniashiria nambari 5. Sijui tano hii ni miaka au ni miezi au ni wiki au ni saa au dakika. Inna suala an khamsati umurin. Faqala Ibn Sirina, Ibn Sirina akamwambia Malakul Maut amekujibu jambo kubwa kwa hakika. Umemuuliza jambo anakujibu. Inna suala an khamsati umurin, ni katika mambo matano, la ya'lamuhunna illa Allah, hakuna ayajuaye matano hayo ila Mwenyezi Mungu. Faqaraa alayhi al-aya, Muhammad ibn Sirin akamsomea na aya ya Qur'ani kuthibitisha matano hayo Mwenyezi Mungu ameyafunga pamoja. Inna Allaha indahu ilmu saa, Mwenyezi Mungu kwake yeye peke yake ndio kwenye ilmu ya saa ya kiyama, hakuna mwingine ajuaye. Wa yunazzilu al-ghaith, na yeye ndiye mwenye kuteremsha mvua. Ilmu ya mvua hakuna ajuaye. Watu watakuwa wanabahatisha tu kwa kipimo cha hewa kinavyoonekana vile, labda labda labda, na pengine isiwe chochote. Wa ya'lamu ma fil arhami, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua kilichomo katika matumbo ni kitu gani, kitakuja salama, kitakuja maiti, kitakuja cha kiume, cha kike, vingapi, viwili au vitatu, Vitaishi hapa hakuwa hali ya kuwa ni vyema au vibaya, na vitakunywa maji galoni ngapi, vitakula chakula kingapi, vitasafiri mpaka lini, na vitakufia wapi, na vitakwenda kuishi peponi au motoni. Ya'lamu ma fil arham, Mwenyezi Mungu anayajua yote, vyote vilivyomo katika matumbo ya mimba, basi anajua hali zao zote. Na vingine vile vile, wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hakuna nafsi yoyote ambayo inajua itafanya nini kesho. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, na hakuna nafsi inayojua katika upande gani wa ardhi itakufia. Inna Allaha alimun khabir, hakika Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mjuzi na mwenye habari ya mambo yote. Isitoshe, katika kadhia hii ya mauti ambayo mtu atakiwa awe anaitia kwenye akili yake na kwenye moyo wake sawa sawa, kila akiamka na kila akiwa njiani, popote anapokuwa, hata kama yumo ndani ya ibada ya swala, atie kwenye moyo wake kuna kitu mauti, na huenda swala ile pengine isimalizike. Huenda mauti yakaja katika rukuu, huenda yakaja katika kuitadil, huenda yakaja katika sijida, na huenda yakaja kwenye kitako baina sajidataini, na huenda yakaja katika tahiyatu. Na mahala humo mote humo kuna watu chungu nzima wameondoka duniani katika mahala humo. Kuna aliondoka duniani baada ya kutoa salamu ya mwanzo upande wa kulia, hakurejea tena, kaka vile vile kishakufa pale pale. Tamaa ya kwamba ni pale pengine anamaliza kuswali, kuna mambo mangapi atakwenda kuyafanya, na pengine swala yenyewe mtu kwa bahati mbaya aiswali papara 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 papara, kuondoa njiani, kudonoa, kumbe baada ya kutoka kama mara ya mwanzo basi kesha pale pale. Hii ndiyo kadhia ya mauti ilivyo. Wala qad habata al-aminu Jibrilu, na kwa hakika aliteremka muaminiwa wa mbinguni malaika Jibrilu ala amini al-ardhi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kumteremkia muaminiwa wa ardhini Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kamteremkia siku hiyo special bi khamsi kalimatin, kwa maneno matano. Katumwa haraka na Mola wake, nenda kamwambie Muhammad maneno matano haya. Ismauha, yasikilizeni vizuri maneno hayo. Ya ahbabu rasulillahi, enyi vipenzi vya mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wauha, na myahifadhi matano hayo, muhimu mno kuwa nayo mtu kwenye moyo wake, ni katika mambo matano muhimu mno. Qala lahu Jibril, kamwambia Muhammad, ya Muhammad, aish ma shita fa innaka mayitun. La kwanza, ishi muda upendao duniani, hakika wewe siku moja utakufa. La pili, wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bi, natenda kile ukipendacho kizuri au kibaya, huku ukijua ya kwamba wewe utalipwa jambo hilo lazima. Hutokuwa unapoteza wakati wako bure na hutoachwa kwa fujo unaoifanya. Fa innaka majziyun bi. La pili hilo. Na la tatu, wa ahbab man shi'ta fa innaka mufarikuhu, na mpende au kipende ukipendacho, hakika wewe iko siku utatengana naye au utatengana nacho chochote, ikiwa ni mke au watoto au ni nyumba au pesa zako, chochote, fa innaka mufarikuhu, iko siku utatengana nacho. Wa'lam, na vile vile ufahamu vyema, bi anna sharafa almu'mini, utukufu wa mwenye kuamini mbele ya Mola wake, qiyamuhu billaili, ni kule kusimama kwake nyakati za usiku, akaacha shughuli zote, akaacha raha zote, akatumia wakati maalum kwa sababu ya kumwabudu Mola wake. Qiyamuhu, kisimamo chake cha ibada, yani sala, huku anasoma Qur'ani. Amman huwa qanitun ana al-layli yahdharu al-akhirah. Unadhani wewe yule ambaye kasimama usiku ananyenyekea, sajidan qaiman, Huku akiwa anasujudu, mara kasimama, mara karukuu, mara kakaa hivi, mara kakaa hivi, na anayafanya yale. Yahdharu al-akhirah, anaogopa akhira, wa yarju rahmata rabbih, huku akiwa anataraji kuipata rehma ya Mola wake. Unadhani wewe hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun? Wanaweza kulingana wanaojua mambo yenye faida na wao na wasiojua yenye faida na wao? Hawawezi kulingana abadan. Hawa watu wenye kutumia visimamo vya usiku, Mwenyezi Mungu anawataja tena katika aya nyingine, tatajafa junubuhum, utawaona wanaziepusha mbavu zao, anil madajii, kutokana na vitanda au magodoro au mifarashi yote ya mitandiko. Madajii ni malalo. Yaduuna rabbahum khawfan wa tamaa, wananyanyuka wanamwabudu na kumuomba Mola wao huku wakiwa na hofu na huku wakiwa na tumai, labda hasa mambo yatakuwa mazuri. Yaduuna rabbahum khawfan wa tamaan wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika yale tuliyoruzuku wakawa wanayatoa. Hawa Mwenyezi Mungu anasema fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, hakuna nafsi yoyote inayoweza kutambua ni kitu gani kilichofichwa kwa ajili yao katika mambo ya kuburudisha nyoyo na macho. Min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun, ni malipo rasmi kwa sababu ya yale mazuri ambayo wakiyafanya. Fala ta'lamu nafsun, hakuna nafsi yoyote inayojua ma ukhfiya lahum, kitu gani kimefichwa kwa ajili yao, min qurrati a'yun, katika mambo ya kuburudisha, katika mambo ya kupendeza macho kutizama. Hichi ni kilipo rasmi kwa ajili ya yale mazuri ambayo wameyafanya. Wa'lam bi anna sharafa almu'mini qiyamuhu billayl wa 'izza almu'mini, na hadhi enzi ya mwenye kuamini istighnauhu 'anil nasi, ni kule kutosheka kwake na yale Mwenyezi Mungu alomjalia kuwa nayo. Hapapariki tena moyo wake akaweka roho mbaya, akawa anamtamania mtu imondokee neema aipate yeye labda, na ikawa sasa kaamua kuiba, kaamua kusema uongo, kaamua kula riba ili apate kingi zaidi kumshinda mtu mwingine. La, istighnauhu anin nas ni kule kutosheka kwake mtu na mamlaka Mwenyezi Mungu alomjalia kuwa nayo, katosheka, karidhia, yeye anaona alhamdulillah, anajiona katika mtu aliopendwa na Mola wake ni yeye. Hii ni hadhi kubwa ya mu'min mbele ya Mola wake. Ni mambo matano kaja nayo Jibrili siku hiyo maalum, yote kwa pamoja akatamkiwa Nabii Muhammad. Muhimu mno Muislamu kuyahifadhi yale, akiyapata yale basi kuyatambua vizuri, amefaulu sana. Walaqad dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ghurfata al-ashi'ata al-Qur'aniyya, Mtume alikiingia chumba cha habari cha Qur'ani al-Karim, liyastakhrija kashfa al-ash'ati minha, ili kutoa nini kinaelezwa kuhusu maisha ya binadamu na kuhusu yeye, kuna habari gani katika umri wake. Famadha wajada maktuban fi kashfi al-ash'a, nini amekuta katika chumba cha habari ndani ya Qur'ani kuhusiana na maisha yake, amekuta kumeandikwa nini? Wajada maktuban fiha, amekuta maandiko ya Mwenyezi Mungu ndani yake, innaka, hakika wewe Muhammadi, mayitun, utakufa, wa innahum mayitun, na hakika na wao vile vile makafiri watakufa. Na vile vile akakuta aya nyingine inamwambia wama ja'alna libasharin min qablika alkhulda, na hakuna kiumbe yoyote binadamu kabla yako wewe, kuanzia mitume wenzio na wengine mbalimbali, ambaye tumemfanya anaishi milele pahala duniani. Wote wamekufa, na wewe vile vile. Afa immitta, hivyo ukifa ndo nini? Fahumul khaliduna, wao makafiri watakaa milele? Hapana, nao pia watakufa vile vile. Kisha akafungua tena katika chumba cha habari hichi ndani ya Qur'ani, akakuta tena maneno mengine, Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi ni yenye kuonja mauti. Wanabluukum bisharri wal khairi fitna, na tunakujaribuni tu kwa mambo mazuri na mengine mabaya. Hii ni mtihani. Wa ilaina turjauna, na kwetu sisi nyote nyinyi mtarejea. Walana, na hivi sasa, ayuha alikhwatu almu'minuna, antaqilu bihadaratikum alana, naondoka kwenye hadhara yenu hii iliyopo sasa hapa tulipo, ila baiti alhabibi Muhammadin, tunakwenda kwa akili na nyoyo mpaka kwa nyumba ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama, lialtaqita almashhad alakhira, ili kwenda kudondoa mashahada ya siku za mwisho wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Labda Muislamu, labda mu'min, mja aliozindukana hapa, huenda akapata kitu. Unapozungumza siku za mwisho za Nabii Muhammad, vipi imekuwa kuondoka kwake duniani, huenda mtu hapa akapata mshtuko wa roho, huenda roho ikamdunda, na huenda sasa akaamua katika maisha yake kubadilisha tabia fulani, na sasa aende vingine. Huenda sasa hivi hapa akatolewa nyoka pangoni, tena nyoka mwenye sumu kali akatoka mwenyewe kwenye pango, kwa sababu maneno mema, wanasema Waswahili, humtoa nyoka pangoni. Na maneno haya, mawaidha haya, waman arada wa'idhan falmautu yakfihi, na mwenye kutaka waadhi basi mauti yanamtosha. Haya maneno ya mauti humtoa nyoka mwenye sumu kali pangoni. Lialtaqita almashhad alakhira min hayati almustafa, wakati bwana mtume sallallahu alayhi wasallam alipomaliza hijjatul wadai, hija ya mwisho ya kuaga, pale kwenye uwanja wa Arafa alitamka maneno, masahaba wakalizana machozi. Anasimulia Irbad ibn Sariya, anasema wa'adhana au khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mau'izatan baligha wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun. Alitukhutubia mtume Mwenyezi Mungu mawaidha makubwa sana uwanja wa Arafa, ambapo nyoyo zilishtuka na machozi yakabubujika, na macho yakabubujika machozi. Dharafat minha aluyun. Qulna ya Rasulullah, tukamwambia mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kaannaha mau'izatan muwadda'in, tunaona leo mambo yamekuwa makubwa mno. Ingawa bwana mtume kawaida yake anapotoa khutba ilikuwa ihmarat ainahu, macho yake hupiga wekundu, wa ala sautuhu, na sauti yake ikapanda juu, washtadda ghadhabuhu, na ikawa hamaki yake inapanda kila wakati. Mtume akizungumza hapana kuchekacheka hivi na hivi, akizungumza kwenye khutba basi inakuwa hii ndio sigha yake. Lakini siku hii kazidishie mno, alibadilika zaidi, alikuwa kuliko kawaida. Tukamwambia kaannaha mau'izatan muwadda'in ya Rasulullah, tunaona leo kama kwamba haya mawaidha ni ya kuagana, kwa sababu katumia sentensi mtume anawaambia masahaba, huenda nisisimame tena pahala kama hapa mwakani. Watu wakatafsiri kwamba hii ni hija yake mtume ya mwisho. Aya alizozisoma uwanjani pale ni aya nambari 3 katika Sura Al-Maida, aya isemayo al-yauma, leo, 9 mfunguo 3 mwaka wa 10 Hijiria, akmaltu lakum dinakum, mimi nimekushatimiza kwenu dini yenu. Na dini kutimia ina maana ujumbe wa Muhammad sasa ndiyo unafikia kikomo na wahi ndiyo unamalizika vile vile. Ujumbe wake kufikia kikomo sio kwamba atapasiwa mwingine, la, ni kwamba umri wake sasa unakaribia mwisho, ni kwamba ataondoka duniani na wahi ndio hautoteremka tena na dini ndio imekamilika. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza mimi, nimekamilisha juu yenu neema yangu. Wa raditu lakum islama dina, na nimekuwa radhi kwenu nyinyi Uislamu ndiyo dini yenu. Hapa wenye fikra zenye kuona mbali wanatafsiri kwamba naam, siku zimekwisha.
Tukamwambia Mtume kama ni mawaidha ya kuagana, fa ausina ya Rasulullah, basi tuusie leo Mtume. Na Mtume alikubali na akahusia. Watu wakafahamu kwamba si siku nyingi zilizobaki. Na naam, baada ya kumalizika siku 70 kiasi hivi, Mtume anagonjwa sana, anaumwa sana, kimeanza kichwa, ikaja homa kali sana, siku 73 zimepumzika, Mtume kaondoka duniani. Basi wakati Mtume yuko katika maumivu makali kiasi ambacho sasa anashindwa kwenda msikitini, tokea akisota sota, akaenda akiswali kitako kitako. Sayyidina Abu Bakar ni Siddiqi, yeye ndo akisimama nyuma yake akifanya kubaligh ile swala ya Mtume, kutoa tangazo kwa watu, samia Allahu liman hamida, Allahu akbar, yeye ndo akifikisha kwa watu. Siku nyingine Mtume akitoka pale kitako tako, mpaka mwisho akawa hawezi kutoka tena. Sasa dhahaba wafdun min as-sahabati, kilitoka kikundi cha masahaba ila Sayyidina Muhammadin, kwenda kwa bwana wetu Muhammadi, wa huwa ala firashi al-mauti, naye yuko katika tandiko la mauti, kwenye kitanda ambacho atakufia pale. Kauliza uliza kwa wakeze, leo zamia nani? Kesho nitalala wapi mimi? Kesho zamia Aisha, kesho nitalala kwa Aisha. Wakeze Mtume wote wakafahamu kwamba huyu atapendelea kwenda kumalizika kwa Aisha, na sisi tukubaliane sasa kwa pamoja, tusimlazimishe kwamba leo aje huku kesho ende kule. Kwa hali alionayo sasa, huyu hawezi kuanguka na nyumba hii wala nyumba hii. Hebu tumwachilie yale mapenzi yake kule alikoelekea, tukubaliane sote. Wakakubaliana wakeze Mtume wote kwamba Mtume tena palipobakia akaugulie kwa Bibi Aisha. Falamma dakhalu alaihi, ujumbe ulipoingia kwa Mtume, qala, hii ni haki ya kila Muislamu kwa Muislamu mwenziwe kwenda kumkagua pale anapoumwa, na asipokwenda Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atamwambia niliugua mimi, kwa nini hukuja kunitizama? Mwenyezi Mungu sifa ya kuugua mja wake anajipa yeye, kwa sababu yeye ndo aliyoyafanya yale magonjwa, yeye ndo alimweka mtu kitako kitandani asiinue mguu wala mkono. Kwa hivyo mja wake siku ya Kiyama atamwambia ya kwamba kwa nini hukuja kunizuru mie wakati ninaumwa? Mwenyezi Mungu ameepukana na kuumwa, lakini katumia lugha ya balagha kubwa mno. Tayib, qala, Mtume akawaambia waliokuja kumkagua, marhaban bikum, karibuni karibuni wageni wangu, hayakumullah, akupeni maamkizi mema Mwenyezi Mungu nyinyi kwa kitendo chenu chema hichi cha kuja kunikagua mimi. Wanafaakumullahu, na akupeni manufaa mema Mwenyezi Mungu nyinyi. Wasaddadakumullahu, na akukurubisheni Mwenyezi Mungu nyinyi, akuunganisheni mwe kitu kimoja. Usini, wakati huu mimi nachukua nafasi ya kuanza kujihusia mwenyewe wa iyakum, na nyinyi pamoja. Kwanza kabisa ninaanza bitakwallahi, najihusia kwangu mimi na nyinyi kumcha Mwenyezi Mungu. Wa adamil kibri, na vile vile ninahusia kwangu na nyinyi kukosekana kabisa kutumika kibri fi ala ibadillahi, juu ya waja Mwenyezi Mungu. Tahadharini, musiwatakabarie viumbe wa Mwenyezi Mungu, fi biladihi wa ibadihi, katika miji yake Mwenyezi Mungu na katika waja wake Mwenyezi Mungu. Fa inna Allah qala li wa lakum, kwani hakika Mwenyezi Mungu ameniambia mimi mtume wake na nyinyi vile vile, fa bi'sa mathwal mutakabbirin, basi ni makazi mabaya sana watakayokwenda kuwa nayo wenye viburi. Fa bi'sa mathwa almutakabbirina, kwa hivyo msifanye viburi. Kisha akawasomea aya nyingine ya Qur'ani akawaambia, tilka darul akhirah, huo mji wa akhira, naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Mwenyezi Mungu anasema tumeujaalia au tutaujaalia kwa wale tu ambao hawataki wao katika dunia hii kibri, jeuri, majivuno katika ardhi, wala fisadi yoyote hawana. Wala aqibatu lilmuttaqina, na mwisho mwema daima utawathibitikia wenye kumcha Mwenyezi Mungu, kama ilivyokuja hivyo katika sura Qasas kwenye aya nambari 83. Wa bada Ibn Mas'ud, Ujumbe ulipofika pale wa masahaba baada ya kuhusiwa na mtume vile, Sayyiduna Ibn Mas'ud akaanza, waliobaki pale hawajichukui tena, walikuwa tena washafahamu kwamba hali ya mtume ishafika vile na taabani nafsi zao watu. Sayyidina Ibn Mas'ud alijimudu pamoja na kumiminikwa na machozi mengi, akaanza yuwajihu asila, kuyatupa masuala, kuyaelekeza ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wa Ibn Mas'ud hadha, na Ibn Mas'ud huyu aliyemudu nafsi yake hapa kumuuliza mtume kabla ya kutaka kujua alimuuliza mtume kitu gani. Ibn Mas'ud huyu rajulun, ni mtu ambaye indama yuhadithu an nafsihi qala, wakati anapojizungumza nafsi yake mwenyewe anasema walladhi ba'atha Muhammadan bilhaq, na apa mimi kwa yule ambaye kampeleka Muhammad katika jambo la haki la utume. Ma fil Qur'ani aya, hakuna ndani ya Qur'ani hata aya moja, illa wa ana a'lamu, isipokuwa mimi ninajua mata nazalat, wakati gani imeshuka aya hiyo, wa aina nazalat, na wapi imeshuka, wa limadha nazalat, na kwa nini imeshuka. Isitoshe, walaqad safahahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhata yawmin, siku moja mtume alimpa mkono, wanamkiana naye Abdullah bin Mas'ud. Katika siku hizo mtume hai mzima kabisa na afya yake, kampa mkono Ibn Mas'ud. Wa wadaa yadahu fi yadi Ibn Mas'ud, mtume alipoweka mkono wake katika mkono wa Ibn Mas'ud, fawajada fiha jarahan, akakuta kwenye kiganja kuna kijeraha, min amali, kutokana na kazi, ala lukmati aishihi, ya kumpatia tonge ya kupeleka mbele maisha yake. Abdullah bin Mas'ud anahangaika na ufupi alionao na wembamba alionao na kuwa ni kifefe sana, anahangaika kutafuta riziki halali mpaka mkono upata kijeraha. Kana Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu yas'a ala luqmati aishihi, alikuwa akifanya bidii ya kutafuta tonge ya maisha yake, bikaddin alyamini, kwa kutumia nguvu zake zote za mkono wake wa kulia, biaraqi aljabini, kwa kutoka kijasho chembamba katika kipaji cha uso. Falamma wadaa almustafa yadahu, alipoweka bwana mtume mkono wake fi yadi Ibn Mas'ud, katika mkono wa Ibn Mas'ud, qala al-Mustafa, alisema bwana mtume, inna hadha al-yadi, inna hadha al-yada, hakika ya mkono huu, la tamassuha narun abadan, hautogusa moto milele. Ibn Mas'ud rajulun, Ibn Mas'ud alikuwa ni mtu wa rijalu qalilun, na watu kama yeye ni wachache sana. Kana kasirul qama, alikuwa kwa kimo ni mfupi mno, tena ni mwembamba. Kama atakaa kitako mtu alikuwa katimia sawa sawa, na Ibn Mas'ud akawa yuko nyuma ya mgongo wa mtu aliyokaa kitako, basi wewe ukitokeza mbele huko hujui nyuma ya mtu kuna nani huko, na mtu mzima na shughuli zake na mke na kila kitu, lakini kile kimo chake Mwenyezi Mungu alivyomuumba, mtu akikaa kitako alikuwa mrefu kidogo hivi, basi yeye haonekani nyuma ya mgongo wa mtu. Daqiqu saqaini, na alikuwa na miundi iliyokuwa mepesi sana, viguu vyake vyembamba mno, vimefunikwa na ngozi kubwa kwenye magoti. Kidogo ukimtizama kama ni mtu ambaye si mcha Mungu, mcha Mungu anaweza mtu kila siku akawa anacheka kilema chake alichonacho. Ikiwa mtu si mcha Mungu, mara nyingi utaona anacheka kilema, na yule kilema hakwenda dukani kuchagua kwamba nitolee mkono huo mkono huo. Ingelikuwa labda kachagua ndo angelaumiwa, wewe mikono yote ile iliyokuweko pale hukupata kuchagua isipokuwa huu, au vichwa vyote ukaviacha wewe ukachagua bichwa hili, bichwa la nini? Au midomo yote iliyokuwa pale imewekwa, hukuona mdomo kupendeza kwa domo hili wewe? Ingelikuwa mtu kachagua mathalan, lakini kila mmoja Mwenyezi Mungu amemkadiria na amempa. Na akicheka mtu kilema hafi, ila na yeye vile vile atakuwa nacho. Ila ukimuona mwenye kilema sema na kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi alladhi, sifa kwa ukamilifu ni zake Mwenyezi Mungu ambaye afani fi mabtalaka, amenipa afya mimi katika yale aliyekujaribia wewe mwenzangu, wajaalani sahihan, na akanijalia mimi sahihi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Anakwenda kwa viganja vyake kwenye matope yote barabarani huyu, na magoti na viganja na magoti na viganja, anajisaidia kwa champali moja, anaweka champali mtu ili isipate mikono yake kuchafuka na matope ya karo. Ndio mwendo wake anakwendea vile. Ukimuona usicheke, tahadhari, sema alhamdulillahi alladhi afani fi mabtalaka waja'alani sahihan. Sifa kwa ukamilifu ni zake yule ambaye kanipa afya mimi katika yale aliyokujaribia wewe mwenzangu, waja'alani sahihan, na akanifanya mimi kuwa ni sahihi, sina dosari, sina doa. Lakini ukianza kumuumbua mtu, miguu yako imekaa kama kitu kadha, domo lako limekuwa kama shimo la choo, sijui macho yako kama tunguja mbichi, sijui nini, pale ina maana anakosolewa siye yule kilema, anakosolewa muumbaji, ndiye aliyeharibu kumpa mtu macho kadha na miguu kadha na tumbo kadha, kichwa kadha, mwenyewe muumbaji. Na tahadhari mtu kumkosoa kiumbe aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyewe anasema ma tara fi khalqi rahmani min tafawutin, huwezi kuona katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu mwenye rehema nyingi tofauti yoyote ya kasoro. Huyo kilema huyo, basi panaonesha waziwazi uwezo wa Mwenyezi Mungu, hikma ya Mwenyezi Mungu. Mwenyewe Mwenyezi Mungu hakukosea, kafanya sawa sawa vile alifanya vile, sawa sawa kabisa. Wewe huwezi kuona toa lolote lile. Tayib, alikuwa ni dakika saqaini ajibu. Yeye saida shajaratan, siku moja alipanda mti kumwangulia mtume wa Mwenyezi Mungu tende, liatia min thamariha, ili kwenda kuleta tende zake. Mtume katamani tende, Abdallah Mas'ud akajitolea yeye kwenda juu ya mtende kuangua tende. Masahaba wako chini pale wanangojea. Falamma ra'at as-sahabatu diqqata saqaihi, basi wale masahaba wa binadamu pale walipoona ule wepesi wa vile viguu vyake, namna vinavyopachikika pachikika juu ya mitende, namna anavyoviondosha na kuviweka na kuviondosha na kuviweka, hawakustahimili. Wengine wakawa wanacheka kwa uficho ficho pale. Ajibu, walistaajabu namna gani anavyopanda Ibn Mas'udi na viguu vyake vile. Ajibu, wakawa wanastaajabu. Na katika riwaya nyingine imekuja dhahiku, walicheka hasa. Mtume akupendezewa na yale kucheka kilema, mtume akupendezewa. Faqala alhabibu almustafa, mtume akasema, ataajabuna min saqa ibn Mas'udi, nyinyi mwastaajabia viguu hivi viwili vya Ibn Mas'udi? Sikilizeni nitakwambieni. Walladhi ba'athani bilhaqi, naapa kwa yule ambaye kanipeleka mimi na jambo la haki. Inna saqa ya ibn Mas'ud, hakika hii miundi ya Ibn Mas'ud, athqalu fil mizani, ni mizito katika thawabu zake, katika mezani ya kupimia thawabu zake, min jabali Uhud, kuliko hata mlima Uhud yaum alqiyama. Mtauya kuona viguu vile vilivyo vile. Viguu vile haviendi kwenye zinaa vile, wala kwenye ulevi vile, wala kwenye riba vile. Viguu vinakwenda msikitini, vinakwenda kwenye jihadi, vinakwenda katika mambo ya kheri tu. Nyinyi mnavyarau vile, basi viguu vile vimeandika mambo makubwa katika thawabu kiasi ambacho vizito kuliko mlima Uhud siku ya Kiyama. Arrijalu la yuqasuna bitulin, kwa sababu watu hawapimwi kwa sababu ya urefu wao, wala biardhin, wala kwa upana.